Karibu kwenye uchambuzi wa soko kwa kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo siku ya Jumatano, ili tuweze kuangalia ni kitu gani kimeendelea leo sokoni, kwa sababu kwa siku ya weekend iliyopita tulichambua baadhi ya pair na tunaona pair nyingi ambazo tumechambua basi zimeenda vile zilipokuwa tunahitaji na tumetengeneza kiasi au faida kadhaa. So tukianza na AUD USD, tunachokuja kuona kwa mara kwanza tuliona pia hii iko kwenye downtrend na tukaamini kwamba itaendelea kusell, na tunaona still pair yetu inaenda vile kama ambavyo tulitarajia. Sasa tuliweza kutafutaje eneo la kuingia? Ndo tulikuja tukaangalia kwamba ni kitu gani kimetengenezeka, ambapo tunaona pair yetu itoka kwa lower high then lower low, lower high, lower low, lower high, then tukaamini kwamba itakuwa ni lower low, lakini tulikuja tukaona kwamba kwa mara ya kwanza pair yetu ilivunja kwenye eneo hili hapa, kwamba ilikuwa ni structure yetu ya mwanzo kabisa kabla haijafika huko ambapo bei ilikuja ikavunja, na tunaona bado inaendelea kwenda chini. Lakini sasa currently tuko eneo hili hapa, tuko eneo hili hapa ambapo sisi ndo kwa weekend hii tulilizingatia zaidi. So tukienda kwenye time frame ndogo zaidi tukaone maendeleo kwamba bei ilikuja ikafanya kitu hichi hapa, kwamba bei ilikuja ikaendelea kutengeneza lower high then lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, then tukaamini kwamba hii lower high then lower low. Kwa hiyo tunakuja tunaangalia kwamba hichi kitu ambacho kilijitokeza kwenye time frame ya weekly basi ya monthly, basi kwenye weekly kimekuja tukaona kwamba kinakuja kujirudia tena, kwamba bei inafanya kitu kile kile, kwamba still imekuja imetengeneza hii structure hapa, kwamba ilikuja kutengeneza tena structure ile ile ambayo itengeneza kwenye time frame kubwa, na tukaona structure hii itavunjwa. So tukaja tukaamini kwa sababu imevunjwa basi bei itaendelea kushuka chini, ambapo tukirudi kwenye time frame ya 4 hours tunakuja tunakutana na kitu kama hichi hapa, ambapo sasa sisi tulitegemea tuje tuingie baada ya retracement, ambapo retracement ilikuja kutokea eneo hili hapa, then tukatafuta nafasi ya kusell. So tunachokiamini kwamba hii pair still itaendelea kushuka chini, itaendelea kushuka chini mpaka at least ije ifike kwenye eneo hili hapa. So target yetu sisi ni umbali wa mpaka hii pair itakapofika hapa ndo tutaangalia kama itavunja au itarudi. Lakini tukienda kwenye GBP USD, kwenye GBP USD tunakuja tunakutana na kitu kama hichi hapa, ambapo kwa muda mrefu hii pair ilikuwa inashuka, ipo kwenye downtrend, ambapo ilitengeneza ilikuwa ni lower high then lower low, lower high, lower low, lakini tena lower high then lower low ikaja ikafail ku break ile eneo, kwa sababu tunasema ili uelekeo uzidi kuendelea kwa chini, na maana tupate lower low nyingine, ambapo lower low hiyo ilikuja ikafail baada ya bei kukutana na hii zone strong hapa na bei kuanza kurudi juu. So tunachoamini hii pair still itaendelea kwenda juu, lakini tunaona kuna bearish candle kubwa imekuja kwa pia eneo hili hapa. So tunachoona ni kwamba huenda hii bei ikawa inafanya retracement kwenye eneo fulani. So kwa kujua ni eneo gani, bei yetu itafanya retracement, na tuone kama kuna structure yote minor imevunjwa kwa eneo hili hapa. So bei ikawa imetengeneza hichi kitu kwenye time frame kubwa. So tunaona hii trend line yetu ilijaribu kuvunjwa kwa mara kadhaa, mara ya kwanza ikajaribu, mara ya pili ikajaribu ikashinda, lakini sasa hivi ikaja ika break. So tunachoamini huenda hii bei inakuja kufanya retest ndogo kwenye eneo hili hapa, kwa kwenye eneo hili hapa, then ndo iendelee kwenda juu. So tukienda kwenye time frame ya weekly tunakuja kukutana na kitu kama hichi hapa, kukutana na kitu kama hichi hapa, ambapo tukiangalia tunaona hii kwa namna nyingine inakuja kuwa kama ni retracement ya kwenye time frame kubwa, kwa sababu sisi imani yetu ni kuona hii pair inaendelea kwenda juu baada ya kutengeneza hii double bottom hapa chini. So tunachoamini ni kwamba huenda ikaendelea juu. So kwa kuiangalia haraka tunaona tunakuja tuna item hii kama ni high high, then hii ni higher low ambayo inakuwa kama retracement yetu, then tuje tupate nafasi ya kununua. So tunasubiri retracement iishe kwenye time frame kubwa. Kwa hiyo tutakachokufanya ni kuangalia ni maeneo gani hii retracement inaweza ikatembea. So tutapima kutumia Fib. Hapo tunakuja tunakutana na kitu kama hichi ambapo retracement ya kwanza ilikuwa ni hapo kwenye 0.38, lakini tunaona kidogo kama inavunjwa, so tuna expect labda itarudi mpaka kwenye 0.5 au ikizidi zaidi basi izidi mpaka kwenye trend line, then ije iguse ije ipande juu. So kwa sasa hivi kwa sababu ni time frame kubwa, tunachoamini kwamba ni sellers wameishikilia soko mpaka retracement itakapoishia. So nafasi ambazo tutaendelea kuzitafuta zitakuwa ni za kusell kwa wakati huu mpaka pale itakapoona retracement imeisha. So ili kutafuta nafasi ya kusell hii pullback, tutaangalia hii structure ndogo ivunjwe, ambapo kuna hichi kieneo hapa, kuna hichi kieneo hapa, then kuna hili eneo hapa. So tunachotarajia ni kuona bei either ina break ile eneo, then inafanya retest ndogo, then tunashuka nayo mpaka hapa. Sasa kwa nini tunaamini hivi? Kwa sababu kwa kawaida kama bei inaelekea chini, tuna expect itengeneze lower high and lower low, na kama inaelekea juu basi itengeneze high high and higher low. So tukija kuangalia mfumo wetu wa lower high and lower low, tunaona hii itakuwa kama ni lower high then lower low, baada ya lower low itatengeneza lower high kama hivyo. So tuna expect bei itengeneze lower low nyingine, then ifanye retracement hapa ya lower high, then ndio tupate nafasi ya kusell. So tutasell baada ya bei kutengeneza lower high nyingine ikishavunja ile eneo. So tutasubiri tuone hicho kitatokea, lakini kama kitatokea basi tutasubiri break, then baada ya kuja ku break then itengeneze higher high, then tusubiri retracement nyingine ya higher low kama inaweza kuja kurudi kwenye eneo hili hapa, then ndio to take buy. So tuna kwenye GBP USD still tuna, kwa mimi natarajia iendelee kushuka zaidi, so taendelea kusubiri mpaka nione nini kinaweza kutokea. Then pair nyingine ni Euro USD, ambao kwenye Euro USD kwenye monthly tulisema kwamba tutapata nafasi za kuendelea kuuza kwenye hii pair, na ndio hicho ambacho tunaendelea kutafuta mpaka sasa hivi, lakini bado hatujapata hiyo nafasi ya kuendelea kuuza kwa sababu soko bado limeshikiliwa sehemu fulani. So tulikuwa tunasubiria tuweze kupata baada ya bei kuvunja kwenye hii zone. So tulitarajia tupate retest, ambapo tukiangalia tunaona ndo bei kama bado ipo eneo hili hapa, lakini bado hatujapata reversal ili kujua kwamba tuna join hiyo seller mode, ambapo tukirudi kwenye time frame ndogo tunakuja kukutana na kitu kama hichi, ambapo tunaona bei yetu tayari imekuja kufanya retest hapa, lakini tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubiri ili kupata confluence zaidi, kwa sababu tunachoamini ni kwamba bei itaanza lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, na ikawa ni lower low kubwa zaidi kwa sababu imevunja hapo, then tunategemea ikawa lower high, then tupate lower low nyingine, ambapo tukirudi kwenye time frame ndogo zaidi, nakuja tunakutana na kitu kama hichi hapo. So tutakachosubiri ni kuona bei inavuruga hii structure, bei inavuruga hii structure, ambapo itabidi tuende kwenye time frame ndogo zaidi ili kuangalia possibility ya bei kuvuruga hii structure, kwa sababu tunaona saizi bei inaendelea kwenda na mfumo wake wa higher high and higher low. So tutakachotaka kuona ni kuona bei inaharibu ili eneo hapa, kwamba bei inakuja inavunja hapa, inakuja na retest, then tuna sell. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa imetengeneza this, itakuwa ni higher lower high, then itakuja kuwa lower low, lower high, ambapo tutaingilia, then tutaenda chini. Kwa hiyo itakuwa imeharibu ule mfumo wa higher high and higher low. So tunasubiria ile change of structure ili tuweze kujoin sell. Then na pair ya mwisho itakuwa ni AUD CAD. AUD CAD ambayo kwenye time frame kubwa kwa wiki iliyopita tuliamini kwamba pair itaendelea kushuka, pair itaendelea kusell baada ya structure fulani kuvunjwa, na tunaona ndio hicho kilichokuja kufanyika kwa sababu bei ilishavunjwa kwa muda mrefu kwenye hili eneo. So tunachoamini ni kwamba bei itaendelea kushuka, na ukiangalia zaidi tunaona bei ilitengeneza lower high, then ikaja lower low, then lower high, lower low, lower high, then lower low. Tunaamini hii retracement ya kuja ku test baada ya ku break itakuwa ni lower high, then hapa ndo tukajoin sellers kushuka chini. Lakini kwa wiki hii tukaja tukaikuta maeneo haya, so tukachukua kuamini ni kwamba bei hii ivunje hii structure, ndio kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria, na tukaona bei ikavunja hii zone hapa na kuja kuifanyia retest, then tukatafuta nafasi za kusell. Ambapo tukija vizuri tunakuja tunaona bei ilikuwa inashindwa kupush, kila buyers walipojitahidi kupush bei juu walishindwa. Kupush kwa mara ya kwanza wakaishia hapa, tena wakaja kupush wakashindwa kwenda eneo lile, wakazidi kuishia chini ya hii minor zone hapa, then wakashuka chini wakazidi kupush zaidi, lakini still bado hii zone ikawa inawazuia. So tukapata kwamba kwa kiasi kikubwa sellers wana control market kwa sababu buyers wameshindwa kupush juu zaidi ya hapo, so tukajoin sellers from here, then market ikashuka. So tunachokuja kuamini ni kwamba bei still itaendelea kushuka chini kwa hii wiki. So kufikia hapo ndo mwisho wa session yetu ya katikati ya wiki. Asanteni na tukutane session ijayo.